Ndugu zangu, mbele yangu ama mbele yetu tuna mada ambayo zaidi imewalenga Waislamu wa kizazi cha sasa, mada ambayo inazungumzia hukumu na uharamu wa muziki katika sheria ya Uislamu. Ndugu zangu watukufu, mimi na nyinyi tutakubaliana pamoja kwamba katika wakati ambao umma wa Muhammad umeharibika mno ni katika kipindi tulicho nacho sasa hivi ambacho kwa watoto wetu ni maarufu kama ni kizazi cha Bongo Flava. Leo tutakubaliana sote hapa ni kwamba lau tuasachi simu ya mtu mmoja mmoja, achia ambao hawakuja msikitini, sisi ambao tuko humu ndani, basi wallahi tutaona maajabu makubwa sana katika simu za watu na katika memory za watu. Kuna simu zitakazoita masingeli humu ndani na watu sheria wanazijua na kila mtu anajua kwamba muziki katika dini ya Kiislamu ni haramu na hautakiwi, lakini kila mmoja anazipuuza aya hizo na kuziona kwamba hazina maana. Leo ni kawaida katika sherehe za Waislamu kuona kunapigwa vigodoro. Tena mtu akwambia wazi asema, ah, nimewaacha bwana, wamenishinda kina mama, maana wao wengi, mimi ni mmoja, na mziki wataulipia wenyewe, mimi mfanye nini? Lakini kasahau kama arrijalu qawwamuna ala nisai, wa kwanza kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala ni nani? Jibu ni kwamba wewe baba. Kwa hiyo baba, umeshindwa na nyumba yako kiasi kwamba kigodoro cha kesha usiku mzima, watu wafanya zina na maasi chungu nzima, lakini chanzo cha kukusanyika kwao ni wewe bwana ambaye uko hapa msikitini unaswali swala tano. CD za miziki ya nchi mbalimbali zimejaa katika majumba ya Waislamu. Na lau tutatoa mawaidha hapa, mtu atoka asema hizo zote navunja wallahi, lakini hii moja hii msiiache, nikumbusha mbali sana. Yaani kuna CD moja ya mziki hiyo hawezi kuitoa katika nyumba yake. Ndugu zangu, hizi ni hasara kubwa ambazo tunatakikana tukumbushane kila siku. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kutueleza katika Suratul Luqman aya ya 6 na ya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa minan nasi man yashtari lahawal hadith, na katika watu yupo anunuaye maneno ya kipuzi, liudhilla an sabilillahi bighairi ilmi, ili kuwapoteza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu pasi na ilmu. Wattakhidhaha huzwa, na anachukulia aya za Mwenyezi Mungu za kukataza muziki kuwa kama ni upuzi, hazina maana kwake yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ulaika lahum adhabun muhin, watu wa namna hiyo ambao wanazipuuza aya za Mwenyezi Mungu zinazokataza miziki, hao ndio watakaopata adhabu zenye kudhalilisha. Sasa hapa kwanza tuna mazingatio. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumia neno lahawal hadith, yani maneno ya kipuzi. Mziki ameuita kuwa ni maneno ya nini? Ya kipuzi, maneno yasiyokuwa na maana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya 7, wa idha tutla alaihi ayatuna, na pindi zinaposomwa juu lake aya zetu, akakemewa kwamba jambo hili halifai, wala anageuka mtu huyo, anazipa mgongo, mustakbiran, anajikweza na anajivuna, kaan lam yasmaaha, kana kwamba hasikii hizo aya zinavyosema, kaanna fi udhunaihi waqra, kana kwamba katika sikio lake yeye ni kiziwi, ana kijizibo kimeziba kiasi ambacho watu wakisema hasikii, anayasikiliza pale na kuyaacha pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Mtu huyo aambiwe nini ambaye kila siku akazaniwa kwamba muziki ni haramu, na yeye kajaza CD za muziki nyumbani kwake, katika biashara yake, na kakodisha watu wa muziki katika vibanda vyake? Mungu asemaje? Fabashiruhu biadhabin alim, basi wabashirie watu hao au mbashirie mtu wa namna hiyo adhabu iumizayo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, hatutoweza kuokoka na adhabu ya Allah tabaraka wa taala endapo itakuwa tunachanganya haki na batili. Huku unaswali, huku anywa pombe, huku unaswali, huku mzinifu, Huku unaswali, huku wasikiliza miziki, na nyumbani kwako kumejaa CD za muziki. Sasa kuna maneno kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu qal an aya, akizungumzia aya hii ya Mwenyezi Mungu isemayo wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith, anaizungumzia aya hii kufafanua hayo maneno ya kipuzi yaliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu ni maneno gani? Ibn Abbas asema alghanaa wa ashbaha, yani ni nyimbo za muziki maana yake na vinavyofanana na hivyo vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviita kuwa ni maneno ya kipuzi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, haswa vijana na watoto, kuna mtu ukimtajia nyimbo ya aina yoyote anajua, lakini ukimtajia sura yoyote katika Qur'ani hajui. Muziki ni haramu, na utakapokuwa unaendelea kusikiliza muziki, basi andaa majibu mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ana Abi Malik al-Ash'ari radhiallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abi Malik al-Ash'ari ambaye yeye ameeleza moja kati ya madhara ya mtu yoyote ambaye kazi yake yeye ni kusikiliza mziki, ima katika biashara yake au nyumbani kwake au katika simu yake, ya kwamba watu hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi wakati wowote kuwageuza manyani na manguruwe. Asema usahaba qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yashrabanna an-nasu min ummati al-khamra, watakunywa watu katika umma wangu pombe, yusamunaha bighairi ismiha, wataiita hiyo pombe kwa majina yasiyokuwa yake. Yuzafu ala ruusihim bilmaazifi, asema kutapigwa juu ya vichwa vyao miziki. Walmughanniyati, na kutakuwa na wanawake ambao wako mbele pale wanawaburudisha watu, warembo wale wanawaburudisha wale wanywaji pombe. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati atakapodhihiri mambo hayo, watu wamekithiri kusikiliza miziki na mambo mengine aliyoyataja hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yakhsifu Allahu bihumul ardh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawadidimiza wasikilizaji wa nyimbo za Bongo Flava na nyimbo nyinginezo ambazo zimeharamishwa katika sheria ya dini, atawadidimiza katika ardhi. Waj'alu minhumul qirada, na atawafanya watu hao au atawageuza kuwa ni manyani. Wal khanazir, na atawageuza kuwa ni manguruwe vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, tunaona hapa namna gani uharamu wa mziki namna ulivyokemewa katika sheria ya dini ya Kiislamu, ya kwamba kwa namna yoyote hakuna ruksa ya mtu kuwa anajiweka katika watu wanaosikiliza mziki. Nimeeleza awali ya kwamba leo twasachi simu za Waislamu hapa, wallahi itakuwa ni mtihani mkubwa, na wengine tumeweka kuwa ndio milio. Ukipiga tu simu ya mtu basi humu humu msikitini inaanza kuita nini? Inaanza kuita mziki. Sengine watu wako ndani ya swala tunasikiliza miziki, watu wanatusikilizisha kwa lazima kwa simu zao kuweka nini? Miziki. Kwenye makompyuta ya watu, watu wameweka mziki, kuna faili hilo kaliweka kwamba hapa Bongo Flava tupu, hapa Amerikani sijui ndio ni flavor, hapa sijui nini, hapa nini, miziki mitupu. Mtoto wa Kiislamu. Na sisi mababa na wakina mama kule tumewapangishia ama tumewekea vyumba watoto wetu wa kiume uani huko, tukawapa na masabufa na miziki yapigwa huko, huna habari. Ukiulizwa sema ni mtoto wa kiume, hana neno huyo. Huyo acha tu apige, ni wakati wake huo. Eti mzazi wa Kiislamu anaona kwamba mwanae ambaye ni mtoto wa Kiislamu kupiga Bongo Flava kwa wakati ule ni wakati wake. Wallahi ni mtihani ambao ni mkubwa sana. Ndugu zangu watukufu, sauti yenyewe ya mziki pamoja na mtu mwenye kusikiliza mziki, wote kwa pamoja wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe umekaa umeweka foni zako asikiliza mziki kupitia kwenye simu yako ama kompyuta yako au pale nyumbani kwenye sabufa lako, basi laana za Mwenyezi Mungu zinakuteremkia pale mpaka iwe ule mziki umeuzima. Ana Anas bin Maliki radhiallahu anhu, pia imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas bin Maliki, anaeleza Anas bin Maliki kwamba sultan mal'unani fi dunya wal akhirah, kwamba kuna sauti mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi amezilani katika dunia na katika akhira, zina laana sauti hizi.
Akaeleza asema, sauti ya kwanza asema mizmarun inda ni'ma, ni kupiga matarumbeta wakati watu wanafurahika. Na ndio tunaona katika maharusi ya Kiislamu, ukikosa pale singeli, mziki ule kama huu ukuta umewekwa pale nje mpaka asubuhi watu wakesha, basi utakuta ni matarumbeta. Waislamu wanafanya harusi zao kwa matarumbeta. Waislamu wanafanya harusi zao kwa vigodoro. Mtu ameweka kigodoro kuanzia usiku mpaka asubuhi, laana za Mwenyezi Mungu zinashuka tu, yeye hana habari. Amekaa sasa, wakina mama yenyewe ndo ametaka bwana. Tena akaniambia kama uwezi hama nyumba, mimi niko nyumba ya pili huku, lakini yake ile nyumba aliyoiacha, na yeye ndio kiongozi wa nyumba ile. Basi ikiwa wewe katika hao, andaa majibu mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sauti ya pili, warannatu inda musiba, na mtu kuombeleza wakati unapotokea msiba, ni katika sauti ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilani. Ama kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasisitiza kuhusiana na watu wenye tabia za kusikiliza muziki, maangamio yao. Mtume sallallahu alaihi wasallama anayasema katika hadithi ifuatayo. Qala sallallahu alaihi wasallama fi hadhihi al-umma, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika umma huu umma Muhammad huu, khasfun, kutatokea mdidimizo. Na wallahi katika wasema kweli ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe uamini kwamba Mtume amesema kweli, endelea kusikiliza mziki, endelea kupuuza aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka uje ukukute huo mdidimizo. Kwa hiyo Mtume asema kutatokea mdidimizo wa mashun, na kutatokea habari ya watu kugeuzwa maumbile yao ya kibinadamu, watageuzwa. Wakadhfun, na kutatokea adhabu ya kuporomoshwa mawe kutoka katika mbingu. Faqala rajulun minal muslimina, akasimama mtu mmoja ambaye katika Waislamu baada ya kusikia maneno hayo makali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa mata dhaka, maneno hayo yatatokea lini? Habari hizo zitatokea lini? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, idha dhaharatil qainatu wal maazifu, ni pindi atakapotokea machafu lakini kukadhihiri miziki, wa shurbiatul khumur, na watu wakawa wanakunywa sana pombe. Kwa hivyo kama wewe tunazungumza, unatusikia katika simu yako na memori yako kuna Bongo Flava umejaza, nyumbani kwako kuna kompyuta yako, kuna miziki, nyumbani kwako pale mezani pana CD. Wallahi ukitoka hapa nenda kazivunje upesi na uamue moja tu kujielekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kuchanganya mambo katika haki na batili. Ndugu zangu watukufu, muda tulionao ni mdogo, lakini naomba nimalizie kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado atuelezea kwamba mtu ambaye ana tabia ya kusikiliza mziki, basi yaumul qiyama watu akifufuliwa, atafufuliwa katika hali hiyo, atafufuliwa kila mtu juu ya kile alichofia, na maswahaba wengine watuambia ni juu ya kile alichokuwa akikipenda. Na maswahaba wanatueleza kuonyesha uharamu kabisa wa mziki. Ni sunna kuziba masikio pindi unaposikia mziki, na ndivyo walivyokuwa wakifanya maswahaba radhiallahu anhum. Umeusikia kwa bahati mbaya njiani, yatakiwa uzibe masikio upesi mpaka unapoondoka katika eneo lile, ndio unaachia masikio. Namalizia na hadithi ya mwisho juu ya wale vijana ambao tunawaona wametapakaa. Leo tunaeleza mambo ambayo yako dhahiri, yako mtaani, mambo ya miziki ambayo ndio sehemu ya maisha yetu. Leo sisi Waislamu tumekalia miziki ndio sehemu ya maisha yetu. Nazungumza na wale vijana na wale watu wote ambao wamejichagulia kazi ya kufanya kuwa ni kuchoma ama kuwachomea watu CD za mziki, watu waende wakasikilize. Kwa siku anachoma miziki mingi sana. CD moja anaingiza miziki 60. Ikija nyingine anaingiza miziki 90. Wanakuja watu 10, 15 kwa siku, na kila siku anaingiza, ndio kipato chake. Ana miaka 5 ana kazi hiyo, ana miaka 10 ana kazi hiyo. Ukimuuliza sasa nitafanya nini? Allah mwenyewe atanisamehe, sina pa kwenda mimi, kazi yangu ndio hii. Huna kazi nyingine ila kufanya jambo la haramu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maneno haya kwa kuwaelezea watungaji wa miziki, Na wale ambao ni wachomaji wanaoshirikiana na wengine katika kueneza kazi za miziki, Mtume swalla salam asema man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha, atakayeanzisha katika Uislamu jambo lililozuri basi atapata malipo yake. Umesimama ukaambia watu hapa tujenge madrasa, watu wakajenga madrasa, wewe utapata nini? Malipo yake. Wa ajru man amila biha baadahu, na atapata pia malipo ya kila yule ambaye atatenda jambo lile ambalo yule mtu amelielekeza kwa mara ya kwanza, atapata yule mtu min ghairi an yankusa minhu min ujurihi, pasi na kupungua kitu chochote katika malipo ya yule aliyeelekeza lile jambo. Lakini kwa kufupisha muda, kwa sababu ya muda, Mtume sallallahu alaihi wasallama aeleza pia vile vile, waman sanna fil islami sunnata sayyi'a, na atakayeanzisha katika Uislamu jambo baya. Wewe unachoma CD ya mtu ya mziki, unamchomea nyimbo 60 anaondoka. Basi asema kana alayhi wizruha, atapata kwa nyimbo ile madhambi yake. Yaani yule mtu akienda kule akisikiliza ule mziki, madhambi mwagawana sawa sawa, kuanzia yule aliyetunga mpaka wewe uliyeeneza mpaka yule anayesikiliza, sawa sawa, hakuna atakayepungukiwa kitu. Sasa jiulize, umechoma nyimbo ngapi? Na ukifa zitaendelea kusikilizwa nyimbo ngapi? Kwa hiyo Waislamu, kutokana na muda, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na dhambi hii ambayo iko dhahiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubadirishie ajira nyingine zilizokuwa za kheri kwake, tuepukane na ajira ambazo ni za haramu.